Jeshi la polisi mkoani Singida limeimarisha ulinzi katika eneo ilipokutwa miili imefukiwa huku ikiwa imetolewa baadhi ya viungo kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji na kuzua taharuki kwa wakazi wa kijiji na kata ya Makuro hapa mkoani Singida. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Amon Kakwale, wakati akizungumza na wananchi waliojawa na ghadhabu mara baada ya taharuki hiyo, amesema eneo hilo litakuwa chini ya jeshi la polisi mpaka taratibu zote za usalama na uchunguzi zitakapokamilika.
Tukishachukua sampuli za miili hii na ndugu ambao wapo wanaamini walishapotelewa, tutafanya kitu kinachoitwa uchunguzi wa vinasaba vinavyoweza vikatutambulisha, moja, kwamba mwili huu ni wa kike au ni wa kiume. Mbili, mwili huu unatoka familia gani? Kwa sasa sio jambo jepesi ndugu zangu kusema hii miili ni ya ndugu fulani. Ndio maana nawaalika kupitia jeshi lenu kuanzia sasa na kuendelea, eneo hili litakuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi hadi hapo tutakapojiridhisha kwamba kila eneo tunalolihisi yawezekana kuna chochote, tutafanya hivyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida Elia Digha amesema katika maeneo yao wameingia waganga wa kienyeji maarufu kama lambalamba ambao hujitafutia fedha kwa njia zisizo halali.
Lambalamba wameingia maeneo haya, wanawatumia wenyeviti wa vijiji na baadhi ya watu, na wanafanya hivyo kwa kuhonga pesa. Na wale waganga ambao wanatumia ramli chonganishi, huyu ni mganga, sio mzaliwa wa hapa Singida, kwa kabila ni Msukuma, lakini amekuja kuchukua akili za Wanyaturu. Hata alipoanza kupoteza ndugu zao, watu walikuwa bado hawajashtuka tu. Mle kwenye ile nyumba wametoa mtu mmoja, na yule amezikwa jana. Lakini leo wananchi hawa baada ya kubaini maeneo waliotia shaka kwenye nyumba hii, wamegundua ile miili ambayo unaiona. Ile miili sidhani kama tutaifahamu.
Lamba lamba, lamba lamba, waganga tena wanaopiga ramli chonganishi na watangazia ama zao ama zangu. Hatuwezi kuifanya Singida, hatuwezi kuifanya Makuro, Mtinko na kwingineko kote kuwa sehemu ya matapeli, kuwa sehemu ya kujipatia vipato kwa njia zisizo rasmi. Hilo haliwezekani.
Mpaka sasa ni jumla ya miili mitatu imepatikana katika nyumba hiyo ikiwa imefukiwa na mganga huyo, huku baadhi ya wakazi wa kijiji cha Makuro na maeneo jirani wamechukizwa na kitendo hicho.
Mke wake na watoto wake wamekimbia. Kwa nini wakimbia? Watoto wako, watoto wengine wako ndani. Mungu awapeleke mahali sio pema. Mimi sasa hivi nahangaika, nimejikaza tu ili nina watoto wadogo. Nikifa nitalelewa na nani? Kaka yangu huyu Awazi Ramadhani na mimi ni Tabu Ramadhani. Nateseka mimi kwa ajili ya kaka yangu. Aliyempokea mganga ni kaka yangu, tumbo moja baba mmoja.
Kwa tukio hili kwa kweli linaogopesha sana na sijawahi kuliona tangia nizaliwe, ndo mara yangu ya kwanza.
Hili swala kweli limekera watu, halijafurahishwa na wananchi, halijafurahishwa kwa sababu hili swala limeanza siku nyingi, kwamba huyu mtu vituko vilianza tangia zamani mpaka sasa hivi hajafuatilia lolote lile, na leo mwisho wa siku watu wanachimbiwa chini na hamna kinachoendelea. Kwa hiyo kwa maana hiyo naiomba serikali iingilie kati kabla uharibifu hujafika mbali.
Siwezi kusema kana kwamba serikali inakataa. Serikali ipo pamoja na wananchi, ila shida ambayo ipo katika kata yetu ya Makuro, shida kubwa, tujengewe kituo cha polisi. Maana wananchi watakapoona kituo cha polisi kimejengwa kata ya Makuro, Serikali italeta maskari ambao watakuja kusimamia amani ndani ya kata yetu. Tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kata ya Makuro, wananchi tunaumia sana. Haya yanayoonekana kwenye mtandao ndivyo yaliyopo hapa katika kijiji chetu. Tunaomba serikali itujengee kituo cha polisi.